Matatu makuu siku hiyo. Jambo la kwanza, tunasherehekea kutimiza miaka 10 toka tuanzishe hii kwaya ya uinjilisti. Jambo la pili, tunategemea kurekodi mkanda wa live wa video. Alafu jambo la tatu, tunategemea kuwa na changizo kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vipya vya muziki.
Jina langu naitwa Eric Sichinga, ni mwanakamati wa kamati ya maandalizi ya Gospel Outing. Kamati imejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba kwaya zote, wageni waalikwa na mabibi na mabwana kwa ujumla wanapata zaidi ya kile walichokitegemea. Tumeona ukumbi uko vizuri, vyombo viko vizuri, tutakuwa na viburudisho cha bites pamoja na vinywaji. Kwa ujumla hali itakuwa ni nzuri na tunategemea shamrashamra za kutosha. Aidha, kwaya yetu ya Uinjilisti Mbeya wamekuwa kambini kwa muda mrefu, wamefanya mazoezi ya kutosha na sauti zao zimewiva, vyombo vimewiva. Tutegemee mlipuko mkubwa wa Gospel Outing kwa mwaka huu wa 2017. Asante.
Nimejiandaa vizuri kwanza kimaombi kwa ajili ya tukio hilo, nikikumbuka Zaburi 150 mstari wa 6 ambayo inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa hivyo nimejiandaa kumsifu Mungu wangu.
Sita, nimejiandaa vizuri na Mungu kwa ajili ya maombi, pia kwa ajili ya uimbaji kumsifu Mungu.
Nimejiandaa vizuri, maana ninamshukuru Mungu wangu kwa sababu amenipa uhai bure, kwa sababu imeandikwa, na kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Tumejiandaa vizuri sana kwenye tarehe 19 mwezi wa pili na Mungu atuwezeshe, tunaomba.
Nimejiandaa vizuri kwa maombi kuombea tukio hili, kwa maana najua Biblia imeandika mtumikie Mungu siku za ujana wako, nami ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Tunawaalika ndugu na jamaa na marafiki, watu wa kabila na rangi tofauti kuja kushuhudia miaka 10 ya maadhimisho ya miaka 10 ya kwaya yetu, ambao tunakwenda kumtukuza Mungu kwa kutufanikisha katika mengi katika kwaya yetu. Kwa ndugu mpendwa, barikiwa, uje ufike, ujionee siku hiyo, tunaenda kumtukuza Mungu kwa pamoja.
Ni Mungu afanye, tunatarajia Mungu afanye kwa utukufu wake, na itakuwa ni njema sana ambayo tunaamini itakwenda kumwinua Mungu na itakwenda kuwaamsha watu wake. Watu watakwenda kumrudia Mungu kwa njia ya Injili ya nyimbo, watu watakwenda kumrudia Mungu vile watakavyoona watu wanasifu pale, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kupokea muujiza wake, na yamkini ikawa ni siku yake huyo mtu atakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kupokea miujiza yake. Atarajie kukutana na Mungu katika siku hiyo, na isiwe ni siku ya mazoea. Tumezoea kuona siku nyingi za matamasha na vitu gani, lakini hii tunaita gospel outing, ni mtoko wa Injili, kwamba tumezoea mitoko iko mingi, mitoko ya harusi, lakini mtoko huu ni wa aina yake, ni wa Injili, wa kumsifu na kumtukuza Mungu. Hivyo tunakaribisha wote, karibuni.
Katika kitu hiki cha gospel outing, kwa sababu kitu hiki kinakuwa ni tofauti sana kwa watu wa dini. Tumezoea zile outing za watu wa mataifa zile, lakini sisi tuko katika gospel outing ambayo inatuleta kwa Yesu pamoja. Tunapokea utukufu kutoka kwake, tunapokea mziki mzuri uliotulia katika Kristo. Kitu kama hichi ninakushauri hata wewe uliye mbali, ujitoe, uje kwa moyo wote, uandae moyo wako wa ibada katika kupokea kitu hichi ambacho Mungu ameachilia kwetu sisi. Ni kitu cha utukufu. Utakutana na vitu mbalimbali, utakutana na mziki mzuri, utakutana na Mioyo iliyojaa ibada, nyimbo zilizobarikiwa zimetiwa mafuta na Yesu Kristo. Ninakualika ndugu mpendwa, usikose katika kitu hichi, ni kitu chema juu yako, na Mungu akubariki katika kila kitu unachokifanya. Maandalizi mema katika wiki hii, katika siku hizi zote, ili kujiandaa na siku hiyo Gospel Outing. Karibu sana, usikose na kukaribisha, na Mungu akubariki.
Ninakukaribisha msharika, ninakukaribisha mwanajamii, ninakukaribisha mpagani, wote watu wote wa dini zote ninawakaribisha. Tegemea kupokea siku hiyo uimbaji mzuri uliotiwa mafuta, wenye uvuvio, unaokutana na haja ya moyo wako na shida zote.
Mimi nikiwa kama mdau wa kwaya ya Uinjilisti, nimeifurahia hii Gospel Outing. Najua inakwenda kutujenga kiroho na hatutabaki kama vile tulivyo. Nimefurahishwa na maandalizi yote walioyafanya, nimeshaona kwamba wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo ninaisubiri hiyo siku kwa hamu kubwa, na ninawakaribisha watu wengi wengi wapate.
Na nimejiandaa vizuri kuipokea Gospel Out ambayo imeandaliwa na kwaya ya Uinjilisti hapa KKKT Forest, na kwa ajili ya kumtangaza Bwana na katika shughuli ambayo tutakwenda kuifanya, na hivyo nategemea kupata kitu kikubwa, natarajia kupata kitu kikubwa sana, kwa maana naamini nitakutana na nguvu ya Mungu siku hiyo, siku ya tarehe 19 pale katika ukumbi wa Roto Game, na itakuwa ni faraja kwangu na ni furaha kubwa sana, kwa maana nitaweza kuona jinsi gani wenzangu wanafanya kazi, na itanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa maana ya huduma na kufanya kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Tunahitaji pia kuwatia moyo na kuwapa support wenzetu kwa kazi ile wanaoifanya ili kuweza kuisukuma gurudumu la Injili. Na nikukaribishe tu kwamba ukaribie uweze kushuhudia kimeandaliwa kitu gani na wenzetu, kwa sababu pasipo wewe shughuli haiwezi kwenda. Na maandiko yanasema tutawapeleka, wataendaje pasipo kupelekwa watumishi? Ni lazima tuwapeleke, tuwasupport kwa chochote ambacho tunaweza kuwa nacho, tuweze kuwapa nguvu ya kuweza kutoka hapa na kuipeleka injili sehemu mbali zaidi, iwe kwa njia ya kwenda kwa miguu au kwa maana ya kupeleka kanda, kwa namna yote ile. Basi tuwawezeshe wenzetu waweze kuifanya kazi ya Bwana. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu leo Tugimbe tarehe 19.
Mungu hupendezwa na wajishushao, hivyo huwakweza kwa mapenzi yake.
Za Mungu. Hivyo